Maombi ya mwezi mzima na tunaendelea vizuri sana. Kwa kitakwimu tunaona kama tunaenda vizuri na maombi ya alfajiri kuliko nyakati zingine. Tunaweza kupigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Na ninaomba Mchungaji Shafani na viongozi wa maombi tuhakikishie kabisa kwamba mnahifadhi kumbukumbu za taarifa za mahudhurio haya ili tuweze kujua, tunajitathmini tuone tunasonga mbele au la. Mimi nikisimama nimekuwa nafundisha masomo mawili. Asubuhi nimekuwa nikifundisha somo la nguvu ya alfajiri, ya maombi ya alfajiri au the power of morning glory. Na nikisimama jioni katika maombi haya nilikuwa nikifundisha mambo ambayo Mkristo anatakiwa kuelekea mkakati. Naomba alfajiri hii niwe namalizia somo langu la nguvu ya maombi ya alfajiri. Kama Bwana atatupa neema kujifunza kitu kingine tutaweza, lakini kwa awamu hii niwe namalizia, nadhani vitu vichache kadhaa vya muhimu nimedokeza. Mpaka hapa nilizungumza kwamba watu waliofanikiwa duniani na watu maarufu duniani hawakuidharau asubuhi, wako makini sana na alfajiri. Wote waliofanikiwa kimwili na kiroho hawazembei asubuhi. Kwa hiyo kama mafanikio yako dhaifu kiroho hata kimwili, pima unaanzeje na alfajiri yako. Watu wenye malengo, wenye mipango hawacheki na asubuhi. Jamani, amina. Na tulipitia majina ya muda huo, tukaona kuna jina linaitwa asubuhi, kuna jina lingine linaitwa asubuhi na mapema, jina lingine linaitwa alfajiri, jina la nne linaitwa kunakopambazuka au mapambazuko, na jina lingine linaitwa kabla haujaisha usiku. Yote tuliyaona katika maandiko. Majina mangapi? Matano. Na baada ya kuangalia hayo, tuliyapitia hayo majina yote, tukaona jinsi yalivyoandikwa yote hayo matano hayo tuliyapitia. Ndipo tukaja kuona baadhi ya mambo yaliyowahi kufanyika alfajiri na mapema. Nayarudia kwa sababu nayamalizia machache leo. Tukasema Mungu alianza uumbaji alfajiri na mapema. Jamani, amina. Uumbaji wa Mungu ulianza lini? Asubuhi na mapema. Maandiko yanasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Mungu kuanzia saa 6 alidamka kuanza new creation au kuanza uumbaji mpya. Na tuliona jinsi ambavyo Abraham alikwenda kumtoa mwanaye Isaka alfajiri na mapema, na Mungu akambadilishia, badala ya kumtoa mwanaye akamwonyesha kondoo aliyekuwa amefungwa kwenye kichaka wa kumkamata kirahisi kabisa. Tukasema alfajiri ukianza na Bwana, baraka zako zinakuwa zinazokamatika kirahisi. Abraham hakufukuza kondoo, alinasa kwenye kichaka, na sio alinasa kwa bahati mbaya. Mungu alimnasisha yule kondoo, ye kazi ikawa ni kumshika tu. Na nilisisitiza sana kuanza na sadaka alfajiri. Wengine wanafikiri ni asubuhi ya maombi tu, lakini asubuhi ya sadaka. Unapoanza na sadaka alfajiri, Mungu anatengeneza mipango ya upaji wake kwako wa siku nzima. Lakini tukaona jinsi Mungu alivyoangamiza Sodoma na Gomora alfajiri na mapema na kumwokoa Lutu na familia yake, pamoja na kwamba mke wake kwa jeuri aligeuka nyuma akawa jiwe la chumvi, lakini mambo haya yalifanyika alfajiri. Tukaona jinsi ambavyo Mungu alimwambia Musa mkabili Farao asubuhi ili ashinde amefadhaika siku nzima. Makabiliano ya Musa na Farao karibu yote yalifanyika asubuhi kwa mujibu wa maandiko. Lakini tukaona jeshi la Farao lilizamishwa majini ya alfajiri wanapowafuatilia Waisraeli Kwa jeuri. Mungu amefanya njia baharini na wenyewe wakaingia. Alfajiri na mapema kunapokucha, maandiko yanasema Bwana akalitazama jeshi la Farao, akashona yale maji, yakawachukua wakafa wote. Lakini tukasema tena, maana pia chakula cha miujiza kilishuka kila alfajiri, na Mungu alikuwa anacheza na akili ya wanawake. Maana hata waliopo hapa ndani wanaomba, lakini wanawaza kule naenda kuchemsha nini, mimi nimefunga, je watoto? Sasa Mungu akasema akishusha saa 6 wamama watakuwa na mahangaiko kuanzia asubuhi. Kwa hiyo mapema asubuhi Israeli walikuwa na uhakika wa chakula kwa siku 40. Mungu alikuwa anashusha mana asubuhi na mapema. Tumpigie makofi Mungu wetu ambaye anatuwazia mema tangu asubuhi. Tukasema sanamu lililokuwa limepambanishwa likaweka sanamu lililokuwa sanamu ambao Wafilisti walipambanisha na sanduku la agano wakaliingiza kwenye jumba lao la sanamu. Alfajiri na mapema lilibomoka bomoka vipande likasujudu juu ya sanduku la agano la Mungu wetu Yehova. Akasema hata kama kuna vitu vinainuka mbele yako kama sanamu, asubuhi ni asubuhi ya kudondosha kabisa masanamu yote. Lakini tuliona mto wa Yordani nao uligawanyika alfajiri na mapema. Amina, watu wa Mungu. Watu wa Mungu wakapita salama. Tukaona kuta za Yeriko nazo Mungu alisema wazizunguke alfajiri kila siku, lakini alfajiri ya siku ya saba wakazunguka mara saba alfajiri na mapema wakipiga makelele, kuta zile zikabomoka. Tukaona mchujo wa watu waliokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wakachukua malimbuko ya mji wa Yeriko, wakati Mungu alisema hizo zote ni mali yangu. Huo mchujo ulifanyika asubuhi na mapema wa kuwapata kina Akani ili taifa la Mungu liwe salama. Lakini tukasema mji wa Ai pia nao ulipigwa alfajiri na mapema. Ai iliwahi kuwashinda Israeli kwa mara ya kwanza walipoenda kichwa kichwa bila kumtegemea Mungu. Waliporudi kumlingana Mungu, Mungu akawaambia waidamkie Ai asubuhi na mapema. Kwa hiyo asubuhi ni asubuhi ya kuyadamkia yale yaliyokushinda jana na juzi. Na habari njema, hata kama yalikushinda siku zilizopita, uko wakati kwa maelekezo ya Bwana utashinda. Jamani, amina. Leo nimeyaona mambo kama matatu manne ambayo yalifanyika alfajiri na mapema na yako kwenye kitabu cha Agano Jipya. Jambo la kwanza, alfajiri na mapema ni alfajiri ya hukumu, ya mashauri ya hukumu. Nilitaka kuliacha hili lakini nikaona very important. Kama huamki ujadiliane na Bwana, wakati mwingine alfajiri ni alfajiri ya watu kujadiliana juu ya hukumu yako. Sababu gani? Nimeona katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa kwanza, hukumu ya kumuua Yesu ilifanyika alfajiri. Kwa hiyo kunaweza kukaa kuna mipango angamizi kwa maisha yako ya alfajiri. Heri wewe uje uongee na Bwana alfajiri, ili Bwana apangue yale wanayowaza kukufanyia. Na hii ni experience. Wale wengi wanaoitwa kwenye mashauri ya hukumu huwa hawaambii waende saa 6. Mara nyingi huwa watu wanasema kesho asubuhi naondoka, nina kesi. Si ndio watu wa Mungu? Ni ukweli, ni uongo? Kwa hiyo mtu anaamka asubuhi na mapema, huku anawaza hii siku ni siku ya mashauri yanaenda kufanyika juu yangu. Sasa ukiwahi na Bwana kwako ni faida kubwa sana. Nimeiona hiyo katika kitabu kile cha Mathayo 27 mstari wa kwanza. Nimeona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nimeiona hiyo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 25 mstari wa 23. Alfajiri zinatumika kama mashauri ya amalizwe, ya auawe. Kwa nini wewe usiende kwa Mungu anaweza kutetea uhai wako kwamba hauawi huyu? Amina, watu wa Mungu. Lakini maandiko mengine tulishasoma na majina yake ndio hayo ya alfajiri na mapema, asubuhi, kunapopambazuka, hayo hayo. Lakini mambo mengine niliyoona yamefanyika alfajiri na mapema ni wale wanawake tulishawasoma ambao walienda alfajiri na mapema kutazama kaburi la Yesu.
Wakisemezana njiani, ni nani watakaye tuondolea jiwe? Hii Luka 24:22 utaona maneno haya yanayosema. Luka 24:22 utaiona hiyo alfajiri na mapema. Luka Mathayo 28 mstari wa kwanza. Ni alfajiri ambayo wanawake wanaosemezana walienda kaburini kuangalia matumaini yao. Hivi kweli Yesu amekufa? Ni wa kupaka mafuta aendelee kuwa marehemu? Niliongea siku ya kwanza nikasema, nani ajuaye ya kwamba walikuwa wanakumbuka angalau kaneno alikosema Yesu ya kwamba siku ya tatu nitafanya nini? Nitafufuka. Sio lazima maandiko yaseme yote kwamba lengo lao lilikuwa ni kumpaka mafuta tu, kupaka mafuta tu ile maiti, kwa sababu siku ya Ijumaa haikupakwa mafuta, kwa sababu Sabato ilikuwa inaingia na ilikuwa ni kosa kushika maiti siku ya Sabato. Kwa Yesu akatupwa kama mnyama bila kupakwa mafuta. Wanawake ikawa inawapendi inawauma. Kwa nini Mwokozi wetu azikwe kikatili namna hii? Azikwe bila heshima hivi? Lakini mimi nasema pengine moyoni walikuwa na hako kawazo kwamba lakini alisema atafufuka, twende tukaone huko kwa mbele kwa mbele. Nataka nikwambie kuna mambo mengine nenda mbele kwa mbele utayaona huko huko. Yamefungamana, hujui kinachoendelea, wewe nenda, yataeleweka huko kwa mbele kwa mbele. Mwambie jirani yako kuna mengine yataeleweka mbele kwa mbele huko huko. Na wanawake walikuwa na vitu vingi wamevifungasha fungasha, havieleweki. Likiwepo jambo la kwamba nani atatuondolea nini? Jiwe. Lakini haikukatiza safari, wakasema twende tutaonaga huko huko. Na niueleze watu wa Mungu, haya ndio maisha ya Mkristo. Sio kila wakati tunasonga mbele kwa sababu tunaona kila kitu kinaonekana. Kuna wakati tunasonga mbele hata bila kuelewa tunasongea wapi. Mwambie jirani yako, kuna wakati tunasonga mbele hata uelewi unasongea wapi. Unakuja maombi ya morning glory unasema wacha twende tutaonaga huko kwa huko. Hali inaonyesha haiwezekani, wewe unaendelea hivyo hivyo. Alafu mambo yanaendelea kujitatua kadri unavyoendelea. Kila kitu kilichowazwa na wao wanawake kilikaa sawa. Nani atatuondolea jiwe? Malaika walishindwa kuondoa jiwe lile. Kweli tutaingia tukampake maiti Yesu. Yesu akawa amefufuka ndani ya sanda, sio ndani ya kaburi tu. Jamani, amini. Watu wa Mungu, amini. Nimeongea jambo la pili la wanawake kwenda kaburini asubuhi ile, nikitanguliza jambo la kwanza la hukumu kufanyika asubuhi. Jambo la tatu na tulishasoma, ndio maana naenda haraka. Yesu aliomba alfajiri. Nilishazungumza, lakini tulizungumza maandiko tunapoitafuta alfajiri, lakini sasa tunaangalia mambo yaliyofanyika asubuhi. Ilikuwa ni tabia ya Yesu kwa mujibu wa Marko 1:35, asubuhi alitafuta mahali pasipo na watu aende kuomba. Huyo ndio kiongozi wa imani yako. Aliamka asubuhi na mapema. Sasa wewe ni nani hata ulale usiombe? Na jambo la mwisho, Yesu alifufuka alfajiri na mapema. Alfajiri na mapema kabisa Yesu aliondoka kaburini. Haya mambo manne, na ukichanganya yale ambayo nimeyasoma huko nyuma, yakupe umuhimu wa alfajiri yako. Mengine nimeacha, mengine nimeona ni madogo madogo. Mke wa Abrahamu aliwahi kuibwa, aliwahi kunyang'anywa, alirejeshwa alfajiri. Mungu akamkamata yule aliyenyang'anya mke wake, akamwambia asubuhi unarudisha. Hayo nimeacha. Alfajiri imesheheni mambo makubwa ya baraka kwa maisha yako. Usifanyie mchezo. Amka alfajiri mapema, njoo tutafute uso wa Bwana. Naomba tusimame, nimshukuru Mungu, twende kwenye maombi. Simama nimshukuru Mungu, alafu twende kuomba. Ukiwa umesimama, nyosha mkono wako juu. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, Nimejifunza mengi kuhusu asubuhi, kuhusu asubuhi na mapema, kuhusu alfajiri, kuhusu wakati kunapopambazuka, kuhusu kabla haujaisha usiku. Naomba unisaidie nisizembee alfajiri yangu, nisizembee nyakati hizo. Ni kweli Mungu, kuna wakati tunachoka kama wanadamu, lakini nipe nguvu ya alfajiri, nipe nguvu ya asubuhi, nipe nguvu kabla haujaisha usiku, nipe nguvu ya wakati wa kupambazuka, nisogee mbele zako. Nimeona mambo mengi yalitendwa alfajiri, na mimi utanitendea mengi katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe e Bwana,